Fred, mambo vipi?
Safi, hali yako?
Hongera sana.
Shukrani sana.
Una vibe kama imeshuka kati mlikuwa mna vibe kubwa sana pale uwanjani.
Uchovu. Mechi ilikuwa tafu kidogo.
Bwana, hongera sana. Performance imekuwa ni kubwa sana kwako. Kwanza siri ni nini?
Siri ni mazoezi, kujituma na kufuata maelekezo ya mwalimu. Ndio.
Nilikuwa natoka mara kwanza mmecheza na Singida Black Stars, ulifunga goli la pili ambalo lilikuwa ni la kusawazisha. Baadaye mkakwenda kwenye mikwaju ya penalty na hatimaye JKU mkasonga, lakini umefunga tena goli lingine. Nini kilichopo nyuma yako?
Kikubwa kama nilivyokuambia, inaanzia mazoezini, namna mwalimu anavyotuelekeza, namna tunavyojiposition ndio inatokea mpaka mtu unafunga. Ndio hivyo, kujituma, hamna kingine, na kumwomba Mwenyezi Mungu. Ndio.
Mara nyingi kila mchezaji anakuwa na mchezaji ambaye anakuwa anamtizama, anasema kwamba mimi huyu nataka nifanye kama yeye, siku moja nifike pale au zaidi yake. Wewe unamtazama sana nani?
John Raphael Bocco.
Kwa nini Bocco?
Namna navyomuona anavyocheza na mimi navyocheza na weight yake jinsi alivyo, na mimi najiona naweza nikafanya kitu kama yeye alichokuwa anakifanya na anachokifanya.
Na imani kuna baadhi ya watu wanajua kabisa Bocco ni mshambuliaji mzuri, lakini ukimwambia kwamba hebu muelezea na kitu gani na kitu gani, wengi huwa wanashindwa. Hebu tuambie, kwa sababu wewe ni mchezaji, kitu gani ambacho unakipenda sana kutoka kwa Bocco?
Kitu kikubwa kwa mshambuliaji ni namna anavyofunga. Kwa hiyo mimi napenda, mara nyingi nimependa namna anavyofunga, namna anavyocheza, style yake anavyocheza, ndio namna nilivyopenda, hamna kingine. Kikubwa zaidi namna alivyokuwa anafunga na anavyoendelea kufunga ndio napenda zaidi. Ndio.
Licha ya kwamba kuwafunga Azam FC goli 2-1 na kutinga fainali, kuna ugumu wote ambao mkutana nao kucheza nao?
Ugumu upo, wao ni timu kubwa. Kikubwa tumewaheshimu wao kama wakubwa na tumefuata maelekezo, ndio kilichotusaidia zaidi, maelekezo ya mwalimu na kumtanguliza Mungu zaidi kimetusaidia zaidi kushinda mchezo.
Mchezaji ambaye amekusumbua usumbufu kweli uwanjani,
Na Fuentes Mendoza.
Mendoza, na ndo mfungaji wa goli pekee la Azam FC leo. Kwa nini?
Fuentes Mendoza muda mwingi yuko tough. Muda mwingi yuko tough, acheki na mtu kiwanjani, anafanya kazi yake. Hicho ndo kilichokuwa kinasumbua zaidi. No.
Umekuwa nyota wa mchezo katika mchezo huu wa leo, mchezo ambao wengi waliutizama wanasema kwamba ulikuwa ni mchezo wa kuvutia sana na mchezo ambao ulikuwa ni tafu sana. Hii ina maana gani kwako wewe mchezaji?
Hii ina maana kubwa kwangu kuzidi kunitia nguvu na kuzidi kuniimarisha kuelekea mchezo wa fainali. Namuomba Mungu turudi kwenye uwanja wa mazoezi, tutapambana na tukirudi kwenye fainali tutaonyesha kitu kikubwa zaidi.
JKU mtinga fainali, mnamsubiri mshindi kati ya Zimamoto na Yanga Sports Club. Wewe unamtamani nani hapo binafsi yako?
Siwezi kusema namtamani nani. Mimi kama mchezaji ningependa kucheza mechi ngumu kila siku ili niweze kuwa bora zaidi. Kwa hiyo atakayekuwa mgumu zaidi hapo kesho ndo tutakayemtaka kwenye fainali. Ndio.
Kukutana kwa mfano na Yanga, unauona ubingwa?
Ubingwa huko kikubwa, tukirudi uwanja wa mazoezi tunazidi kumsikiliza mwalimu, tunafuata maelekezo yake. Naamini ndo anatuelekeza njia nzuri ya kuweza kufika mafanikio. Ndio.
Na ili wewe mshambuliaji mzuri unahitaji kuwa na vitu gani?
Mshambuliaji mzuri kwa mimi ninavyotambua ni yule anayefunga magoli. Ndio.
Fred, nikikusikiliza unavyozungumza bwana, hujatoka huku. Wewe umetoka wapi?
Mimi nimetoka Arusha.
Arusha mpaka Zanzibar, JKU. Kwa nini?
Ni kwenye utafutaji. Mwanzo msimu ulivyoanza nilikuwa Pamba Jiji. Pamba Jiji sikufanikiwa kupata nafasi sana. Nikaona kidogo dirisha dogo nitafute changamoto mpya. Nikaja Zanzibar, hatimaye nikawa JKU katika miezi 6 ya kumalizia ligi. Yeah.
Nini ambacho umekiona kwa ligi ya Zanzibar?
Ligi ya Zanzibar ni nzuri na wachezaji wazuri, ila yenyewe inachokosa tu ni udhamini, ila wachezaji wapo na ni ligi nzuri pia. Yeah.
Nikutakie kila la heri.
Asante sana.